Ajili ya dhambi zake na kwa watu, alafu akaenda kwa Mungu kule, alikuwa anakufa hapo hapo. Sasa leo tunakuja kanisani tunacheza na dhambi tu, alafu tunataka wachungaji watupongeze, alafu wakusifu usiondoke, kubembeleza bembeleza. We ni nani? Nataka nizungumze kidogo, hebu turudi pale kwenye maana sasa ya kufunga. Unajua haya mambo yamepotea, yamepotea. Kanisa la kwanza walijua sana umuhimu wa haya mambo. Hebu tuangalie kwanza maana neno kufunga katika utangulizi wa somo letu. Kufunga ni tendo la kujitenga na chakula kwa makusudi ya kiroho. Ni tendo la kujitenga na chakula kwa makusudi ya kiroho. Na mara nyingi nimeshagundua siku ambayo ukifunga usitembelee watu sana. Kama hujawahi kupewa ofa, ndio siku utapewa ofa. Yaani ukitembea kwenye nyumba za watu umefunga, shetani atataka kutoe, maana anajua ofa utapewa. Na kama ni chakula kile unachokitamani sana, siku hiyo ndio utakuta kwa mpendwa amepika kuku, na kuku amepikwa vizuri na biriani namna hii. Shetani anakuambia kwa nini usiahirishe hata kesho ni siku utafunga tu. Ni jambo kufunga, maana yake ni tendo la kujitenga na chakula. Yaani chakula unakitaka lakini unakwambia leo hapana. Leo hapana. Sitaki. Unajitenga na chakula kwa makusudi ya kiroho. Mara nyingi kufunga sio kujitenga na maji, bali ni kujitenga na chakula. Ingawa kuna nyakati kwenye Biblia watu walifunga bila chakula wala maji kiasi cha siku 40. Wakati sisi tumeanza kuokoka, wale wenzangu wa zamani, mnaelewa kwamba tulipokuwa tunafunga tulikuwa hatunywi maji. Funga yetu ilikuwa ni kavu. Nakumbuka siku moja nilienda kufunga mlimani na rafiki yangu mmoja mlimani, tukafunga siku 7, na wakati haturuhusiwi hata kunywa maji. Yaani ulimi ulikauka kabisa. Yaani hata ungefanya hivi hata tone la mate halipo. Siku 7 mchana na usiku. Lakini leo Mungu amefungua sana maarifa. Leo tumejua kwamba kumbe kufunga maji huwa sio sehemu ya chakula. Kwa hiyo unaweza kunywa maji, na mara nyingi wanashauri unaweza kutumia maji kama haya ambayo yananunuliwa madukani, lakini kama huna uwezo wanakushauri uchemshe maji yako vizuri, alafu unaweza kuyanywa. Sasa unaweza kunywa uvuguvugu, unaweza kunywa baridi, lakini yakiwa yamechemshwa ni salama zaidi kwa tumbo lako, ili usiweze kupata shida ya kupata na wadudu wengine kukushambulia. Kwa hiyo tunapofunga na ukanywa maji, yanasaidia tena kuleta kusafisha mwili. Mara nyingi unaangalia unapokuwa umeacha kula chakula kabisa, huwa hata ile haja ndogo inayokutoka huwa ni yellow sana, ikionyesha kwamba asidi huwa imekuwa nyingi sana ndani ya mwili. Lakini ukinywa maji yanakufanya ile choo ndogo itoke maji meupe, manake figo zinafanya kazi, unasaidia mwili kupunguza uchafu na kusafisha mwili, na mwili wako unakuwa salama. Mpe Yesu makofi mengi. Kwa hiyo wanashauri, baadaye nitaeleza zaidi. Siku 3, siku 1, 2, 3 unaweza kufunga bila kula chochote wala kunywa maji. Lakini kiafya wanashauri ikianza kuzidi siku 4 wanashauri unywe maji. Hiyo ni kwa ajili ya afya yako. Lakini ukiangalia kuna usambamba, yani kufanana kati ya kufunga na kuomba. Kwenye hotuba ya mlimani katika Mathayo 6 tunayo Yesu Kristo aliposema mara ya kwanza kuhusu kuomba na baadaye kuhusu kufunga, tunaona alitumia lugha ile ile kwa maneno yote mawili. Hii inadhihirisha kwamba kuna uhusiano sana wa karibu kati ya kufunga Na kuomba. Mara nyingi huwezi ukafunga bila kuomba, itakuwa ni kama unajishindisha njaa. Kwa hiyo kuomba na kufunga mara nyingi ni vitu ambavyo vinaenda sambamba. Hii inadhihirisha kuwa kuna usambamba kati ya kufunga na kuomba. Unajua, unaweza kuomba kibinafsi, lakini pia tunaweza kuomba kwa vikundi tunapokuwa tumepatana. Mara nyingi huwa nasikia maombi ya kanisa, tunakuwa tunaomba kama kanisa, hiyo tunaita maombi ya vikundi. Lakini kuna wakati pia tunaweza kuomba kibinafsi, mtu mmoja. Sio lazima usubiri kanisa kwamba tutafunga lini. Kanisa linatakiwa ifike mahala wewe ujue siku gani utaomba. Maombi ambayo tunaomba katika kanisa ni madogo, hayawezi kutosheleza maisha yako na hayatakufikisha mbali. Kwa mfano, tunafunga siku ya Ijumaa peke yake, lakini unaweza kufunga siku zako hata 3, 4 mwenyewe, na ukiwa unafanya hivyo itakupeleka hatua kubwa zaidi ya maisha yako ya kiroho, na Mungu atakutana na mahitaji yako, na mambo ambayo yamekushinda hayatakuwepo, hayatakuwepo ambayo yatakushinda. Utakuja kuangalia kilichowafanya watu wakafanya mambo makubwa kina Danieli ilikuwa ni kufunga. Kufunga mpaka simba anashindwa kumla. Wacha wewe ukisikia simba na pita kule unataka kuharisha. Danieli alikuwa anatupwa kwenye tundu la simba, wana njaa kali, na akiingia mule ndani wanamwambia Danieli, sisi tutafunga na wewe, hatutakula mpaka utoke humo ndani. Simba wanafunga, lakini wanamwambia Danieli, siku maadui zako wakifika tutawadakia hewani, lakini wewe kwa sababu ulikuwa unafunga kule na najua unapenda kufunga, na sisi tutafunga na wewe. Wale simba, joto mule likiwa ni kali mule kwenye tundu la simba, wanampepea Danieli namna hii, wanampa hewa, wanapuliza mkia namna hii, wanafurahi. Sawa, sisi hatuwezi kukula wewe. Shetani hawezi akakutafuna wewe, hautafuniki. Mtu anayeomba, mtu anayefunga hatafuniki. Danieli, simba walishindwa kumla na njaa wanayo, lakini leo tunasikia mambo mabaya ndani ya kanisa. Watu hawafungi, hawafungi, ni sherehe kila siku na matatizo yanaendelea kuwashambulia. Kwa hiyo tunaweza kuomba kibinafsi, lakini pia tunaweza kuomba kwa vikundi tunapopatana. Kuomba kibinafsi ni kule kuomba unapokuwa mwenyewe. Naamini pia kuna tofauti ya kufunga. Kuna kufunga kivikundi, mahala ambapo watu wanafunga kwa pamoja, na kuna kufunga binafsi, mahala ambapo mtu anafunga mwenyewe. Ninashukuruga Mungu, kuna baadhi ya watu ambao wanaelewa wakati wao. Wanakuja wanasema, mchungaji, mimi naomba nifunge siku 3. Wengine wanasema siku 4. Na wengine kadri ninavyoweza. Lakini lazima tujenge hili jambo na turudishe kwa nguvu. Hakuna mtu atakayemaliza matatizo yako ila wewe utayamaliza, maana Yesu alishamaliza upande wake akasema imekwisha, nimemaliza. Mambo yote yanayohusu ukombozi nimemaliza mimi, nimelipa deni ambalo linamhusu mwanadamu huyu. Kwa hiyo kama leo unashambuliwa na afya, ni wajibu wako ufunge, ni lazima ufunge. Biashara yako haiendi vizuri, lazima ufunge. Ndoa yako haiendi vizuri, lazima ufunge. Na haya mapepo lazima yafukuze. Lazima tufunge kwa ajili ya nchi ya Tanzania. Lazima tufunge kwa ajili ya uchaguzi. Lazima tufunge kuombea mvua inyeshe, na Bwana atatusikia yake. Katika Agano la Kale, Mungu aliwaamuru Israeli kuwa na siku moja kwa mwaka ambayo watafunga. Biblia inasema watajitabisha nafsi zao. Maanake mara nyingi unapofunga hausikii raha, unasikia maumivu sana. Nitakapokuja kwenda kule mbele, baadhi ya vitu ambavyo vinajitokeza, hali zisizojitokeza wakati umefunga, mojawapo ni kusikia ving'ora. Unaweza ukasikia ving'ora vinapigwa tumboni, njaa, unajisikia vibaya. Katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura 16 tunaona hawa walikuwa wanafunga siku ya upatanisho. Siku ya upatanisho maana yake kuhani mkuu alikuwa anaenda patakatifu pa patakatifu kwa ajili kwanza anatubu dhambi zake, alafu anapeleka dhambi za Israeli mbele za Mungu kuomba Mungu afanye upatanisho, awakumbuke watu wake. Na huyu kuhani alipokuwa akienda huko lazima alikuwa anafanya maandalizi ya kutosha. Maana akienda na dhambi hivi hivi alikuwa anakufa huko huko. Kwa wakati anaingia kule walikuwa wanamfungia kamba. Wanamfungia kamba. Alafu anamwekea njuga. Njuga ni vile vitu ambavyo Wakuria wanapokuwa wanapiga vitungu huwa wanaviweka kwenye miguu, wanafanya hivi namna hii. Sasa huyu kuhani alikuwa anawekewa njuga, alafu na kamba. Sasa anapokuwa anafanya kazi kule, akionekana anachelewa kama Zakaria, ukichelewa wanatikisa kamba hivi. Kwa kama huko mzima, maanake utafanyia hivi, utaonyesha kwamba niko bado naendelea na ibada. Sasa wakisikia kama wanavuta na hakuna nini, wanakuvuta mpaka utokeze, kwa sababu hata kama kuhani angekuwa amejiandaa namna gani, kama angejaribu kufungua lile pazia hivi achungulie kule, alikuwa anakufa hapo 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 hapo. Mungu wa Agano la Kale alikuwa mkali. Mungu wa Agano la Kale alikuwa hana mchezo. Hata kuhani akienda kule na dhambi na hajafanya kinachotakiwa kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi zake na kwa watu, alafu akaenda kwa Mungu kule, alikuwa anakufa hapo hapo. Sasa leo tunakuja kanisani tunacheza na dhambi tu, alafu tunataka wachungaji watupongeze, alafu wakusifu usiondoke, kubembeleza bembeleza. We ni nani? We ni nani? We tukuogope wewe? We ni nani? Kwa hiyo hawa Waisraeli walikuwa wana siku mmoja kwa mwaka, lazima taifa zima wafunge, wajitabishe roho zao, manake wasikie maumivu ya njaa na nini mbele za Bwana kwa ajili ya dhambi zao. Mungu aendelee kuwakumbuka. Na mpaka leo Wayahudi bado wanasherehekea hii sherehe. Ile siku za leo wameiita jina lingine, inaitwa Yom Kippur. Yom Kippur. Huwa wanafunga katika siku hii na hawafanyi chochote. Na mara nyingi wale maadui zao huwa wanawavamiaga kwenye siku kama hii. Wanajua Wayahudi wote watakuwa wamefunga, wanaomboleza katika siku kama hizo. Hata nafikiri hii ya juzi iliyofanyika nayo ilifanyika katika nyakati kama hizo, wakati wako kwenye nani hiyo, lakini bado Mungu anawatetea. Tunaona mahala pa muhimu kuanzia kujifunza namna kufunga kwa wanafunzi wa Yesu katika Mathayo 6 mstari wa kwanza mpaka wa 8, tunaona Yesu Kristo anatoa maelekezo kwa wanafunzi wake juu ya huduma tatu ambazo zinahusiana, ambazo ni kutoa, yani kuwasaidia wenye shida, kuomba na kufunga. Kila huduma anaweka mkazo kwenye kusudi na nia ya kufanya lile jambo, kwa kuwaonya wanafunzi wake kutokufanana na tabia za kidini za watu wanaofanya mambo yao ili waonekane na watu. Unapokuwa na nia mbaya, hutafunga ukafanikiwa. Lazima nia yetu tufunge kwa ajili ya utukufu wa Mungu na kwa ajili ya Bwana. Mpe Bwana Yesu makofi mengi sana. Lakini kwa ujumla, Yesu anategemea kila mwanafunzi wake atekeleze hizo wajibu zote tatu, yaani kusaidia watu wenye shida, Kuomba na kufunga, na hasa ule usambamba kati ya kufunga na kuomba. Yesu anategemea wanafunzi wake kuomba mara kwa mara, hivyo pia anategemea wafunge mara kwa mara. Nataka niseme hivi, kufunga kwa kidini uliokuwa unakubalika na kutendwa na Wayahudi wakati wa Kristo alipokuwa hata hapa duniani. Hata siku moja wanafunzi wake walishangaa, wanafunzi wa Yohana walishangaa mno, wakamwendea Yesu wakamuuliza, mbona wanafunzi wa Yohana na sisi tunafunga, watoto wako wanakula tu kila siku, kwa nini? Sasa tusikie Yesu alivyowajibu. Labda hata na wewe unafikiri sasa tuko pale pale, walikuwa wanakula tu. Tunaona katika Marko 2:18, na hao wanafunzi wake wa Yohana na Mafarisayo walikuwa wakifunga. Basi walikuja wakamwambia, kwa nini wanafunzi wa Yohana na wanafunzi wa Mafarisayo hufunga, bali wanafunzi wako hawafungi? Yesu akawaambia, walioalikwa harusini wawezaje kufunga maadamu bwana harusi yuko pamoja nao? Muda wote walipo na bwana harusi pamoja nao hawawezi kufunga, lakini siku zinakuja atakapoondolewa bwana harusi, ndipo watakapofunga siku ile. Mimi niwaulize, Yesu yuko hapa? Yupo? Yuko hapa kimwili? Sasa ni wakati wa kufunga. Kwa nini wakati ule Yesu akiwepo walikuwa wafungi? Yesu alikuwa anafunga na waombea. Kwa hiyo walikuwa na usalama tu, maana yeye bwana harusi alikuwepo. Lakini atakapoondoka na wenyewe watafunga. Watafunga. Swala la kufunga si jambo geni, limekuwepo. Lilikuwa ni jambo la kidini kwa Wayahudi. Mafarisayo walifunga. Ndio maana kuna Farisayo mmoja alisimama mbele za Yesu akasemaje? Mimi si kama mtoza ushuru huyu. Mimi nafunga mara mbili kwa wiki. Sio mara moja, mara mbili kwa wiki. Natoa zaka zote. Natimiza sheria zote za kidini mara mbili kwa wiki, sio mara moja. Haki zenu zisipozidi haki za waandishi na Mafarisayo, hamtaingia katika ufalme wa Mungu. Nataka kusema hivi, punguzeni kula. Punguzeni kula. Walao jitahidi, walao hatufikishe mara mbili kwa wiki. Mimi nafunga mara mbili kwa wiki na natoa zaka kamili. Huyu mtoza ushuru huyu hafai kabisa huyu. Kwa hiyo Mafarisayo walikuwa wanafunga. Yesu akamwambia bwana harusi akiondoka watafunga. Nataka niseme katika siku zetu hizi tunazoishi, kufunga ni moja ya alama ya wanafunzi wa kweli wa Yesu Kristo. Ni agizo ambalo aliliagiza Yesu Kristo mwenyewe. Kufunga kwa ujumla ni kwamba hakuagizwi tu na mafundisho ya Yesu Kristo, bali Yesu Kristo mwenyewe anaonyesha umuhimu wa kufunga yeye mwenyewe kwa kufunga siku 40. Kwa hiyo Yesu tu si kwamba alifundisha, hapana. Yeye mwenyewe akionyesha umuhimu, alifunga siku 40 mchana na usiku, hakuweza kula chakula. Hakuweza kula chakula. Nataka nikueleze hivi. Ukiangalia katika Luka, wakati Yesu alipoenda kufunga, Biblia inasema alikuwa amejaa Roho Mtakatifu. Aliporudi kutoka kufunga Jordan, aliporudi kutoka Jordan aliongozwa na Roho Mtakatifu kwenda nyikani, akajaribiwa na Bwana, na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia akaona njaa.
Lakini ukisoma katika kitabu kile cha Luka mstari ule sura ya 4 mstari wa kwanza sema Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani. Lakini baada ya kufunga siku zile tunaona Yesu aliporudi akarudi na nguvu za uweza wa Roho Mtakatifu. Nguvu za uweza. Wakati alienda kufunga tunaona alikuwa amejaa Roho Mtakatifu. Lakini aliporudi kufunga siku 40 alikuwa amejaa nguvu za uweza wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama tunahitaji kuona matendo makuu ya Mungu, tunataka kuona Roho Mtakatifu akitenda kazi, ni lazima tufunge. Lakini nitakuja kufundisha pia namna ya kufanya maandalizi, namna watu kwa wale ambao hatujawahi kuanza kufunga, tutafundishwa. Unajua huwezi ukapanda ngazi. Hebu angalia hapa, si rahisi sana kupanda hii ngazi. Angalia hapa nilipo hivi hapa, naweza kupanda lakini saa zingine sio rahisi, lakini ni vizuri kuanza ukapanda. Ina maana gani? Kama hujawahi kufunga kabisa katika maisha yako, saa zingine si vizuri kuanza kufunga siku 7 moja kwa moja au 3, lakini unaweza kuanza kwa kufunga. Kwa mfano, ukila chai ya asubuhi ukanywa vizuri tu, ukala mchana vizuri tu, alafu usiku kaacha kula kitu chochote, ukalala bila kula, ikiamka mpaka asubuhi utakuwa umefunga kwa masaa 12. Makofi. Lakini ukila asubuhi breakfast, mchana usile kabisa, na jioni usile mpaka kesho yake, utakuwa umefunga kama masaa 18. Kama unaona ni shida, anza kidogo, funga. Na kadri unavyoendelea kufanya mazoezi haya utafika mahala. Sikiliza kidogo. Mabingwa hawazaliwi, mabingwa wanatengenezwa. Leo unaweza kuamua kuwa bingwa wa kufunga na ukaanza mazoezi kidogo, ukawa unaongeza siku kidogo, unaenda unaenda mpaka utafikia unaweza kufunga. Lakini leo tunafundisha hata namna ya kuanza kufungua, kwa sababu watu wengi kufunga sio tatizo, kufungua ndio kuna shida, na watu wengi wanapata madhara wakati wa kufungua. Kufungua, unafunguaje? Haya tutaeleza na tutaendelea kujifunza. Nataka niseme hivi, akiondoka bwana harusi, Yesu anasema siku hiyo wote watafunga. Lazima turudishe hili swala. Kama leo tunataka kuona Mungu katika maisha yetu, kama tunataka kuona mabadiliko kwenye maisha yetu ya kiroho, mabadiliko kwa watoto wetu, mabadiliko juu ya nchi yetu ya Tanzania, lazima kufunga kurejeshwe kama ilivyokuwa kanisa la kwanza. Wakati Petro amekamatwa, kwanza Herode akamchukua Yakobo akamchinja. Alipoona amemchinja, watu wakafurahia sana, maana kanisa alikuomba. Akafurahia, watu wakafurahia sana. Walipoona watu wamefurahi, akamkamata Petro akamweka ndani ili naye amchinje. Lakini kanisa likagundua kosa, wakafunga, wakaomba, wakaomba. Mungu akatuma malaika, wakaenda gerezani, wakamtoa Petro, wakamleta. Wakati watu wanaendelea na maombi, hata wanaomba hawaamini, wanasikia Petro anagonga. Binti moja anaitwa Roda akakimbia kwenda kuangalia, akamwambia kwamba Petro amekuja. Hawakuamini. Kilichomtoa Petro asichinjwe na Herode ilikuwa ni maombi. Maombi hayashindwi na kitu. Mpe Yesu makofi. Leo tuna ndugu zetu wengi wako gerezani, Magereza ya pombe, magereza. Leo wanaweza kuletwa kutoka kule na malaika akawatoa gerezani, lakini nahitaji kufunga na kuomba. Namna hii haitoki ila kwa kufunga na kuomba. Simama mahali ulipo. Nataka umwambie Bwana, nikumbuke tena, nirejeshee tena, nirejeshee tena. Najua kuna watu wengi tumepoteza neema hii. Leo mambo mengi yanatesa maisha yetu. Hebu turudi kwa Bwana. Hebu shika tumbo lako. Bwana aliponye hilo tumbo leo. Hata mama mjamzito saa zingine anasumbuka anapokuwa amezaa, njaa inamsumbua. Bwana akuponye. Hebu weka mkono wako kwenye tumbo, mwambie shetani, achia tumbo langu, mapepo yote ya njaa, roho zote za uharibifu kwa jina la Yesu Kristo. Mapepo ya kushindwa kufunga, hama ndani ya tumbo langu. Mapepo ya ulafi kwa jina la Yesu. Hebu kila mtu